Za Mungu. Mtu yeyote ambaye amekaza kumpenda Mungu lazima awe mtu wa mifungo, awe mtu anayefunga mara nyingi iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliagiza mambo matatu. Aliagiza nanyi mtoapo sadaka, nanyi msalipo, na akasema nanyi mfungapo. Haya mambo yanaenda vizuri, yanaenda pamoja. Sadaka unatoa, kusali unasali, lakini inakuwaje wiki nzima haujafunga hata siku moja? Kawaida Farisayo alikuwa anafunga mara mbili kwa juma. Yesu akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Farisayo alikuwa anafunga mara mbili. Wale wanaosema Mafarisayo waliomuua Yesu walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki. Alafu wewe unakula siku 7 za wiki haujafunga hata siku moja. Naomba nikuulize swali moja, Farisayo ni yupi kati ya wewe na wale waliomuua Yesu? Usinijibu, ujijibu wewe mwenyewe. Lakini Mungu anawapenda sana watu wanaotoa miili yao kama dhabihu. Haleluya! Kama haufungi haujaokoka. Na kufunga kunapimwa mara mbili, kunapimwa kwa wiki. Kama wiki linaisha unakula siku zote 7 za wiki, unabidi ujitafakari, wewe bado haujaokoka. Mtu aliyeokoka hawezi akavumilia na kula siku zote 7. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapenda ule. Ndio maana dhambi ya kwanza ilianza na kula. Yesu amemaliza kufunga, ni shetani linasema geuza mkate ule. Kwa nini? Unapokula mwili wako unakuwa na nguvu, na mwili ukiwa na nguvu, kama roho yako haina nguvu, ndio maana upo kanisani bado unatongoza, ndio maana upo kanisani bado unamwambia binti tuoje kwanza ndo nikuoe. Pepo mkubwa. Nataka nikwambia tatizo lako sio kwamba haujaokoka, tatizo lako haufungi, na kama haufungi haujaokoka, na utakabwa na wachawi mpaka ushike adabu. Nguvu ya kiroho imejificha kwenye kufunga. Tunapofunga tunaunyamazisha mwili chini na tunainua roho juu. Wakati ni mwili limezubaazubaa, roho inashika network vizuri. Sema amina kama unaelewa. Kama haufungi unajitetea tetea, haujaokoka. Mimi ni mtu aliyeokoka mwenye msimamo mkali. Watu wanakuja na vidonda vya tumbo wanalalamika, lakini naambia hivyo hivyo na vidonda vya tumbo, tatu kavu twende. Tunaingia tatu kavu, mtu na vidonda vya tumbo anasema mchungaji, mimi siwezagi. Tatu kavu akiingia, akitoka anakwenda kula maharage na vidonda vya tumbo, kwisha habari yake. Tatizo lako unavikumbatia, vya kwangu mimi ni mdonda vidonda vya tumbo. Ndio maana unaendelea una utetezi mwingi, sijui mimi na magonjwa gani. Kuna vitu tukisema kaza kumpenda Mungu unajitetea, eti mimi ni kijana, damu inachemka. Damu inachemka, inapaswa ichemkie kwa Yesu. Ninayekuhubiri hapa niliokoka nikiwa darasa la 7. Nimetembea miaka yote sijawahi kuzini. Nimekwenda na Yesu mpaka naingia kwenye ndoa. Sema amina katika jina la Yesu. Alafu uko hapa, uko tu unang'ang'aa macho, uko tu unaimba na una visambi. Na nataka nikwambie moja kati ya hatari dangerous ni kutumika na dhambi. Unakanyaga kapeti nyekundu hii na dhambi. Unatumika kwenye nafasi yoyote ya kanisa na dhambi. Nataka nikwambie utakufa kifo kibaya. Magembe anasema na kuhurumia. Nakwambia ukweli. Na tatizo linaanza kwa kutokuwa mtu wa mifungo. Ukiwa mtu wa mifungo, tamaa itatoka wapi? Funga ile saa 9 jua limekupiga la magugu. Saa 9 ile unaona yani kama harufu ya maharage fulani hivi. Alafu aje mtu akutikisie, aje mtu sijui anakufanyia mitego mitego. Hakuna mtego unaotegeka kwa mtu anayefunga. As a matter of fact, hata wachawi wanasema mtu anayefunga hashikiki, anateleza kama samaki kwenye maji. Wakija wakituma vipapai kuja kukupiga wewe, kuja kuharibu duka lako, na wakakuta unafunga, hushikiki. Hawawezi. Mfungo unakuondoa binadamu, unakufanya uwe mwanaroho. Kama haufungi haujaokoka. Tuseme pamoja, kama sifungi sijaokoka tena. Ehe, na iwe hivyo. Bwana akupe kukaza.